Jamani, karibu sana Chege Chigunda.
Asante sana, asante sana, asante.
Yaani unajua kesho kama tuna battle la Gen Z, eh? Sasa Chege amelianza mapema sana na uzuri ni kwamba ukizungumzia miaka 25 ya Clouds, Chege ana historia kubwa sana sana ya miaka hii 25 ya Clouds.
Yeah. Sana.
Lakini leo tumepata bahati pia kuwa naye kitivoni hapa Central, so ni wasaa mzuri kuelekea battle la Gen Z. Karibu sana Chege.
Asante sana, hapa ni nyumbani kabisa.
Hapa kwako kabisa.
Yes.
Kijana wa Morogoro, nianze na wewe.
Miaka
Ngoma ya Chege ile ya kwanza.
mimi kiukweli kabisa mtoto wa Mama Saidi, ngoma ambazo mimi binafsi nazikubali, kuna ambazo hazijapigwa. Sasa nimekaa hapa nimetulia, nimekuja kugundua kwamba brother ana collection ya ngoma nyingi sana, kwa sababu ngoma yake na Diamond haijapigwa,
Sana sana.
Yeah, for sure.
ngoma yake na Mheshimiwa Temba hapa naona hazijapigwa kadhaa, haijapigwa hapo, unajua da mpaka Moro hapo haijapigwa.
Na ndio maana nilikuuliza swali hiyo, maana tena.
Ehe, haijapigwa ngoma yake na Diamond hapo.
Aha.
Kwa hiyo nimekuja kugundua Chege ana ngoma nyingi sana. Yeye mwenyewe hata kuna baadhi ya ngoma ikipigwa sema na hii nayo.
Mbona kama
Na hii. Yaani kuna ngoma mwenyewe pia ameanza kuzisahau.
speaking of jana mlikuwa mnauliza kuhusiana na jukwaa la Fiesta. Chege alikuwa ni akiperform pale. Yaani ni mwanzo mwisho vibe. Alafu mwanangu kuna muda inafikia hatua sasa anasema hapana, chapa. Alafu ana relax, mashabiki wanaimba mwanzo mwisho. Karibu sana Chege.
Asante sana bana. Nimefurahi kuwa hapa.
Tumefurahi kuwa na wewe leo.
Na mimi pia.
Nimeona wimbo mpya na D-Voice, Billnass pia.
Yes, sir.
Huu ni baada ya wimbo wako na Alikiba Kioo.
Yes. Alikiba
Kwa nini new generation sasa hivi? Kwa mfano mtu kama D-Voice.
ya. Ni kwa sababu mimi naamini kwenye talent tu ya mtu. Siangalii kwamba natakiwa nifanye na msanii wa kitambo au msanii ambaye amefanya vizuri kwa muda huo anasikika. Mi nafanya kwa sababu mtu anafanya kitu kizuri kwa muda huo ambao mimi nafanya. Yes.
Sagod.
Yeah.
Sagod tena.
Yeah, kwa sababu sisi tunaishi kwa sababu yake.
Yeah.
Wote tupo hapa kwa sababu yake. Kila unachokiona hapa ni Sagodi. Kwa hiyo lazima sometimes tunatakiwa kumkumbuka.
Kabla tujaenda kuzungumzia story yetu na wewe na Clouds, kwenye wakati unatengeneza wimbo wako wa Sagod, unajua Chege una touches zako, D-Voice ana touches zake, Billnass vile vile. Hakukuwa na kaugumu fulani kuwafanya wote wako kwenye kitu kimoja?
Haiwezekani kwa sababu unajua mziki wa sasa hivi umebadilika sana. Mziki wa sasa hivi sio mziki ambao ulikuwa unafanyika zamani. Mimi nikiwa nataka kufanya mziki mzuri hapa, nimefungiwa labda mashine pale, studio imefungwa pale, siwezi nikawatoa watu wote nje eti mimi nikakaa hapa naanza kutunga wimbo. Mimi nitaenda juu huko, nitachukua kina Adamu, nitakuchukua wewe, nitachukua watu wote watakuja humu ndani, kila mtu ataandika ambacho ana feel mimi naweza kuimba. Kwa hiyo vitu vimekuwa rahisi kwa sababu tumekuwa tuko open, yani tuna mziki mmoja inabidi uwe na akili za watu wengi sana. Mziki unakuwa mzuri, yeah.
Hivi kwa mfano umezungumzia hapo kwamba vitu vipya, mikono iwe mingi kutengeneza kitu. Hivi kuna wakati unafanya na generation mpya, kuna wakati labda hivi unaona kwamba mwingine labda akisema, oh, Chege labda tumuone Saa Nature humu ndani, tuone ngoma nyingi, sababu kuna watu pia kuna watu ambao wa zamani bado wanataka ule Chege wa kule. Ya bana tumpate afanye na Saa Nature hapa tuone itakuwaje.
Sasa ukishakuwa unafanya biashara, huwezi kuwa unamfikiria mtu mmoja, unafikiria watu wengi. Kwa sababu nimesikia tu bana fulani anapenda kula ndizi, basi mimi nakuwa na duka langu najaza ndizi tu. Nitakuwa namjali mtu mmoja afu biashara itafanyika. Mimi nafanya biashara ambayo wanaipenda watu wengi. Yeah.
Mwisho wa siku tunazungumzia biashara. Kabla tuingia sasa kwenye hiyo, umefikiri swali langu kwamba game umefanya na watu wengi sana Chege. Yaani umefanya na wasanii karibia wote ambao walikuwa bora katika zama hizo za nyuma, generation mpya, wote umefanya nao.
Yeah.
Hivi ukizungumzia kwenye ile misingi ya uandishi, mnapoingia studio, kila kitu, nani walikuwa wanaona da generation hii ilikuwa na discipline sana kwamba sasa tufike studio saa 5, saa 5 tuko pale. Talent iko pale. Ipi unaona hawa kidogo walikuwa vitu, na mimi nilikuwa kwenye kuandika ilibidi nitulize kichwa kwamba sasa nafanya na huyo ngoma natakiwa nitulize kichwa.
Watu wengi wanafanya vizuri, lakini sasa huwezi kusema hawa ndo walikuwa bora zaidi kwa sababu zama zinabadilika. Kila mtu anakuja katika ubora wa zama zake. Unaweza ukaona mtu alikuwa mkali sana kama Marehemu Ngwea. Saizi kuna watu wengine wanafanya vitu vikali kwa namna yao, kwa generation ambayo inasikiliza. Kwa hiyo mimi katika vitu ambavyo woga siwezi kusema ni kusema fulani alikuwa mkali zama zile, saizi hamna tena kama yule. Wakati unasikia muziki inalia.
Okay, miaka 25 ya Clouds. Najua mimi nimepata bahati at least hata tulikuwa tunakutana mikoani kwenye Fiesta, maandalizi yako nilikuwa naona yalivyokuwa.
Yeah.
Moment gani kubwa sana ambayo unaikumbuka unaona Clouds?
Sijui hata naongelea moment gani kiukweli.
Maana ni nyingi.
Ni nyingi alafu sio nyingi tu, ni nyingi alafu bora. Moment bora ni nyingi sana. Sasa kwa msanii kama mimi naweza nikasema tu asante Clouds kwa sababu hadi ninapoishi mimi pale nyumbani kwangu, nyumba yangu ile imejengwa na watu wengi sana wakiwemo Clouds.
Yeah. Wow.
Unaelewa kitu kama hicho? Nyumba yangu mimi ambayo ni nyumba ya mtoto wangu Jada, Jada anavyokaa pale, akikua kwa kidogo nitamwambia hapa kuna hela za kampuni fulani, taasisi fulani imechangia hapa. Sasa kwa upande wa Clouds kusema kwamba moment gani ilikuwa bora zaidi, moment zote za Clouds kwangu mimi nilivyokutana nazo toka naanza kuanza kufanya kazi ya muziki, kujitambua, kuelewa kwamba mimi ni artist ambaye nahitaji support ya media, Clouds haijawahi kuniacha. Kwa hiyo sitaki kuwashukuru leo, sitaki kuwashukuru jana, nitawashukuru milele.
Wow.
Yeah.
Tulikuwa tuna moment kwenye tukiwa kwenye safari. Kwa mfano ikitokea labda mmeshuka sehemu na flight mnachukua gari, yani labda mfano kama tunaenda Sumbawanga, kwa sehemu inaitwa lazima mshuke Mbeya alafu mchukue zenu magari. Kwa kuna watu wanaongoza sana kwa story kwenye makosta mle. Hivi uwaga kuna time unazimiss zile story?
Mimi nazimisi, lakini mimi huwa sio mtu wa kupiga story.
Alikuwaga wewe uliwaga sio mtu wa story sana, uwaga msikilizaji sana.
Mimi huwa mtu wa kula bati, afu bati sasa unajua kuna kula bati afu kuna kula kigae cha msauzi. Sasa mimi ndio muasisi wa hiyo kigae cha msauzi. Mnapiga stori zenu kwa nyuma, mimi navaa headphone afu nazima simu. Yaani navaa headphone afu siwashi, si play music. Nakuwa nasikiliza, ila wewe unaipiga story unajua mimi nimelala.
Unasikiza?
Nakula na miwani yangu nyeusi unione, lakini naona. Lakini ni vitu ambavyo lazima uvimiss kwa sababu vilikuwa vinajenga ideas za ngoma, sometimes zilikuwa zinatokea kwenye tour basi ile mambo kibao, yani moment ni nyingi nzuri nzuri sana. Nakumbuka nilienda kufanya tamasha moja la Fiesta, ilikuwa Moshi. Tira akaniambia bana, kuna idea moja nataka uifanye wewe leo. Nikamwambia idea gani? Mimi mbona sio mtu wa idea. Mimi ngoma zangu ndo idea zangu ujue. Mimi nikipanda pale napiga ngoma 20 kwa dakika 5 na waacha watu wote wanachanganyikiwa, afu mimi nashuka. Akanambia no, sasa hivi jukwaa unaliona lilipo kule, sisi tupo huku, yani watu wamejaa hapa, si ndio jukwani hapa. Afu mimi nikaambiwa nikatokea kule mwisho kabisa nyuma ya watu kule, wakanitengenezea namna ya kuingia kule na gari, sio open roof nini, afu ikawa inapigwa ile duda la kimataifa. Ile ilikuwa noma sana, noma sana, sitosahau. Baadaye nikaona okay, kumbe mtu unaweza uka create kitu kikawa different na vile ambavyo unafikiria. Kwa hiyo hizo ni moment ambazo nimekutana nazo katika matukio ya Clouds.
Nice. Sasa hivi tuna Sagod na kidogo hapa hujatupa gap ndefu baada ya nini Kipofu umetupa Sagod.
Yeah.
Tutaendelea kupata back to back?
Sagodi ilikuja kwa sababu ni muda wa kumaliza mwaka, na mwaka unavyokuwa unaisha una mambo mengi sana.
Yeah.
Nikaona sio kitu kibaya sana katika muziki wangu mwishoni mwa mwaka nimuhusishe kidogo Mwenyezi Mungu. Ndio ilikuwa sababu kubwa ya kutoa wimbo. Na sijaogopa kutoa kwa sababu kuna wimbo huko nyuma pale unaitwa Kipofu. Kipofu ni wimbo ambao naamini kama unatakiwa kuhita 100% mpaka sasa hivi umefikia 20%. Kwa sababu naamini ni wimbo unaoishi, utaishi sana ule.
Yeah.
Vizazi na vizazi, yani ni wimbo ambao hautapitwa na wakati. Yeah.
Chege bado anafanya. Unajua ukitazama ile TMK ile yenyewe kabisa ile, ukija baadaye walipokuja Halisi na Family bado wakawa bado, ukitazama ile generation ni kama wengi kama wameacha, au wengine wanafanya tu, mtu anakuja labda fanya anapumzika, au mwingine tu anapiga ngoma zake za nyuma basi. Chege bado anafanya.
Kuna namna ambavyo game bado haijakulipa, imeshakulipa, lakini sasa tunafanya kwa sababu ni passion yetu na bado ni biashara yetu.
Mziki sio football. Mziki ni mziki. Mziki unaofanya tu ukifuata rules za music, utafanya mziki milele. Ukifata sheria. Ukienda nje ya misingi hautaweza kusurvive. Ndio maana unaona kuna wasanii wanakuja wakali sana. Wanafanya game one time tu afu wanaachana nayo kwa sababu hawafati misingi. Sheria zake watu hawazifati. Lakini kama mtu unafuata sheria zinazotakiwa kwenye music, utaishi tu kwenye mziki. Yani utaishi tu kwenye mziki, utafanya milele kwa sababu koo ile alichoki. Lakini mpira magoti yanavunjika vunjika, unajikuta huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sisi ni kumwomba Mungu atuendelee kutupa afya, uzima uwepo.
Amen.
Mziki unaimbwa miaka yote.
Yeah. Jamani, Sir God ndio hiyo ya kufungia mwisho wa mwaka. Tunapoelekea kufunga mwaka, Chege kaileta kwetu ambapo amemshirikisha D Voice pamoja na Billnass.
Na Bill Nass.
Kwenye platform gani mtu ametaka ku
Everywhere. Kila sehemu ni mziki upo. Uzuri mimi nimejiseti kwenye vitu vyangu yani.
I know.
Mimi nimejiseti kama nitavyokuwa nimejiseti kesho pale Mlimani City.
Hatari.
Nimeambiwa nivae
Dress to impress.
Nimeambiwa nivae kitu fulani hivi. Lakini sasa mimi nitakuja kitop shata kesho.
Okay. Safi. Chege, ulikuwa ni wasaa mzuri pamoja na wewe. Na asante kwa sababu una historia na miaka 25 na sisi tunashukuru sana kwa kile ambacho umekiweka kwenye miaka 25.
Mimi pia. Yeah.
Kesho tutakutana pale Mungu akijalia.
Nashukuru.
Tufurahie pamoja, na kwa mashabiki wa Chege platform zake zote mtapata Sir God na nyimbo zake nyingine zote.
Nashukuru sana. Kutakuwa kuna wali pale.
Ah, muhimu. Tile tinyo tusherekee.
Asanteni sana.
Sofia Kesi yuko hapa tayari na chakula cha kihabari kinafuata, rada ya Central ya Clouds TV. Karibu sana Sofia.